Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Leo kwa ufupi nataka kuzungumzia Thanda Hotel ambayo inapatikana katika kisiwa cha Shungimbili kiliopo kisiwa cha Mafia, jinsi inavyosaidia halmashauri ya wilaya Mafia kwanza kukusanya mapato, licha ya kuhakikisha halmashauri ya wilaya Mafia inakuwa kiuchumi, lakini pia imewatoa vijana 105 kuhakikisha wanajikwamua katika adui umasikini kwa kuwapa uwezo na ubunifu wa kufanya kazi mbalimbali. Kazi hizo ni miongoni mwa ukamuaji wa mafuta ya nazi, ushonaji wa cherehani, mafunzo ya kilimo, urembo na mambo mengine mbalimbali, ambapo vijana hawa wapo katika vikundi mbalimbali na wameandaa bajeti maalum ya kuhakikisha vijana hao waliowafikia wanafika pale wanapohitaji na si penginepo, kuwaondoa katika adui umasikini. Na hapa mratibu wa mradi huo Beatrice anatueleza kwa ufupi tu jinsi ya mpango mkakati ulivyokuwa.
Mradi pia umetoa mafunzo ya uongozi na ufuatiliaji wa vikundi kwa wanakikundi 23 waliochaguliwa kuongoza vikundi vya wanufaika ili kuwawezesha kuendesha vikundi hivyo kwa ustadi, kukusanya taarifa na kutatua changamoto zinazojitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, wanufaika wamekuwa wakipata changamoto wakati wa usajili wa biashara katika kutambua namna ya kupima viwango vya ushuru kwa makadirio ya mapato katika biashara wakati wa usajili. Mradi una matarajio ya kutoa elimu zaidi kupitia kwa afisa biashara ili waweze kuwa na uelewa wa umuhimu wa kusajili biashara na namna ambavyo serikali inakadiria ushuru wakati wa usajili huo. Mradi unaendeleza mafunzo kwa vitendo, yani practical skills, ambapo wanufaika wataweza kunufaika na mafunzo ya vitendo katika taaluma za upishi, ushonaji, ufugaji nyuki, kuku, kilimo, uongezaji thamani wa bidhaa na ususi. Mradi umetenga kiasi cha dola za Kimarekani 8,182 kuwezesha wanufaika wanaojikita katika sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, upishi, urembo, ushonaji na usafi wa mji ili kuwawezesha ununuzi wa vifaa vitakavyohitajika, yani startup kit, wakati wote wa mafunzo na uwezeshaji.
Lakini licha ya kuwa vijana hao wamewawezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wameeleza changamoto wanazokumbana nazo.
Vijana tumeanza kuwa na mwanga wa kuona na kutumia fursa za rasilimali zilizopo katika halmashauri yetu katika kujipatia kipato. Baadhi yetu tumeweza kupata wateja wapya nje ya Mafia wanaonunua bidhaa zetu na hivyo kukuza masoko yetu. Pamoja na mafanikio hayo, vijana tumekuwa tukipata changamoto juu ya namna ambayo serikali inapima kiwango cha ushuru wa mwaka kwa makadirio ya mapato katika biashara zetu wakati wa usajili. Ombi letu kwa THANDA na serikali ni kuweza kutusaidia elimu zaidi ya ujasiri wa biashara na vigezo vinavyotumiwa wakati wa majadilio ya ushuru ili tuweze kuondokana na changamoto.
Kilimo kinahitaji gharama kubwa, na kilimo sio kama labda tuchukulie wenzetu wanaokwenda baharini. Mtu anakwenda baharini leo, akirudi anapata mzigo. Lakini kilimo kama kilimo, bajeti iwe mzuri, kama si hivyo unaweza ukaishia njiani. Maana miezi miwili unapambana na kilimo haujavuna hata mia. Sasa kama kidogo bajeti inakuwa ngumu, huwezi kutoboa kwenye kilimo. Kwa hiyo tunawaomba sana waheshimiwa kwa ngazi tofauti tofauti, na kwenye kilimo nao mtembelee sana, muwekeze. Kilimo kina hela, ila changamoto kilimo nyingi. Mtapowekeza, kwani kuna watu wanavuna kwa mwaka hadi milioni 10.
Lakini naishukuru sana kwa kuja kututembelea na kufufua mradi wetu. Mradi wetu sasa hivi umefika kama 200,000. Mwanzo ulikuwa hakuna kazi. Mashine tuliweka ndani na soko hakuna. Kilio chetu kwa serikali, ndugu mkurugenzi. Mkurugenzi aliondoka alikuwa anatuwezesha angalau kidogo. Wewe nataka utuwezeshe kwa ukubwa kabisa. Na ningefurahi sana kiwilaya yangu ya Mafia ingekuwa ni mojawapo kwenye kununua mafuta ya nazi, kwa sababu vijana tunahitaji kuwezeshwa.
Na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia amezipokea changamoto alizozieleza pamoja na kuwataka kuchangamkia fursa ya mikopo inayotolewa katika halmashauri ya wilaya Mafia kupitia idara ya maendeleo ya jamii.
Lakini kwa mikopo ya halmashauri Na hasa hapa Mafia sisi tulipo. Maanake ukikopa milioni 10 unarudisha milioni 10 hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna riba hata shilingi moja. Na sidhani kama kuna mtu anadaiwa pesa ya idara. Wewe Mbise, mnawadai watu hapa nani?
Hakuna.
Nilizani kwamba una nani leo ningekwambia pumzika kwanza utusaidie nani utufai. Kwa sababu maelekezo ya rais hayahitaji udaiwe hata 100. Maana hata riba ya shilingi 10 haitakiwi. Tunachohitaji pale ni wewe mwenyewe tu uchangamke, utengeneze mazingira, na waheshimiwa madiwani mtusaidie huko chini huko. Yaani na watendaji. Msaidie muangalie watu, kwa sababu wakati mwingine watu wanaogopa sana kuchangamkia hizi fursa. Pengine kuna akili wanayo, lakini jichunguzeni vizuri, kwa sababu inawezekana kipaumbele hiki kikiisha kwa serikali kikaja kipaumbele kingine tofauti na hiki, kama ambavyo tunavyochangamka sasa hivi na miundombinu ya ujenzi wa zahanati na
Ni kwa ufupi tu, imani yangu umenifahamu kidogo nilichokuandalia na sina la ziada. Mimi ni Hadija Waziri na nawasihi na wawekezaji wengine kuwainua vijana kwa namna moja ama nyingine, ili nao waweze kuwa vijana bora na baba wazuri na mama wema wa baadaye. Kumbuka, kujishughulisha ndiyo habari ya mjini kwa sasa. Hakuna anayependa mwanamke asiyejishughulisha na hakuna anayependa mwanaume asiyejishughulisha.